Maajabu ya Mapenzi sehemu ya 8. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazoandaliwa kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo raia wameenda nyumbani kwa Joel wakimtafuta Mazoea, na Joel alijaribu kumficha Mazoea. Swali ni je, alifanikiwa? Majibu yanapatikana hapa katika sehemu hii ya 8. Maajabu ya Mapenzi. Mnataka nini? Joel alirusha swali hilo katika kundi la wanaume waliosimama pale mlangoni kuingilia chumbani kwake. Sio nauliza mnataka nini kwa dharau. Tena mtaka wewe mara ya mwenzio. Mara ya gani? Mazoea. Hayupo humu. Hata kukaa sawa akaosha msukumia pembeni na kuzama ndani. Washa taa. Joel akaingia na kubonyeza switch iliyokuwa ukutani karibia na mlangoni. Taa ikawaka na kusababisha mwanga kuangaza ndani ya chumba hicho. Ah, mmemficha eh. Mwanaume mmoja akazungumza kwa akifunua funua kwenye mabegi kukagua. Hawakupata wazo la kuangaza uvunguni kwa kitanda kutokana na staili ya kitanda kilivyokuwa ndani humo. Kilikuwa na uwazi mdogo sana wenye kupenya kwa chini. Oya, hizi si nguo zake hizi? Mwingine akazungumza kwa akishikilia kanga aliona imelala sakafuni. Akaiokota. Mazoea mle uvunguni, mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwenda kwa kasi baada ya swali lile. Hapana, hiyo ni ya demu wangu, Joel akajibu. Jibu lile lilimpa ahueni kidogo Mazoea mle uvunguni. Demu wako mwenyewe yuko wapi? Yupo nyumbani kwake. Huwa anakuja mara moja moja sana. Jamaa yule akaachia kanga ile. Tuondokeni wanangu. Hayupo humu, akazungumza akiwaamrisha wenzake. Mwanaume yule aliyewaelekeza wanaume hao ya kuwa Mazoea yupo humo hakutaka kuamini. Japo wenzake waliondoka, ila yeye alibaki akiangalia angalia ndani humo na asiamini. Joel akamtazama kwa jicho la hasira kabla ya kumsukumia nje. Akafunga mlango. Mtoto wa kiume anakuwa kama demu bwana, akamsindikiza na kauli hiyo. Akazipiga hatua kujisogeza kitandani. Akafika na kunyanyua godoro kisha chaga akimwamuru Mazoea atoke. Mazoea akashusha pumzi kwa nguvu, akatoka uvunguni humo. Joel akarejesha godoro na chaga kama hapo awali ilivyokuwa. Sasa nawe kwa nini uliacha kanga yako? Hukujua angeshtukia kama uko humu? Joel akamtupia maswali hayo Mazoea aliyomfanya atambue kwamba yupo mtupu. Akaichukua kanga yake na kuupamba mwili wake. Joel akaketi kitandani akionyesha kutokuwa sawa baada ya tukio lile. Mazoea akamfuata, akaketi karibu yake. Joel, naomba unisamee. Kwa kucha nitakueleza kila kitu. Naomba tulale. Joel hakutaka kuzungumza lolote. Akajipandisha kitandani na kujilaza pasipo hata kutandika kitanda. Mazoea alibaki akimtazama Joel kwa sura yenye majuto. Akaendea taa, akaizima, akajilaza kitandani. Siku iliyofuata asubuhi, chuoni TIA kulipokelewa na pigo lingine baada ya kuzipata taarifa kuwa Jimmy amefariki. Japo hakuna aliyethibitisha kwa kuona mwili wake, lakini mdomo wa Saria ulitosha kuthibitisha mauti hayo ya Jimmy. Vilio vilitawala. Mara hii waliumia wengi kuliko hata ilivyokuwa kwa Ima. Jimmy alikuwa ni mtu wa watu. Alipendwa na kila mtu, hususan wakina dada. Warembo karibia wote walikuwa wakimpenda. Nusu ya chuo alikuwa kapita nao. Taarifa za kifo chake ziliwaumiza wengi kweli kweli. Mambo hayakwenda. Kila kona kilio, utafikiri taarifa za kifo zilizopokelewa alikuwa ni rais wa chuo. Haikuwa hivyo. Hata Gerard pamoja na Chris ziliwaumiza mno taarifa zile.
Upande wa Joel. Kama nataka amani mimi na wewe na kuendelea na uhusiano wetu, naomba unieleze watu jana usiku walikuwa ni watu gani walikuwa wanafuata nini? Joel alizungumza kwa jazba akimtazama Mazoea ambaye alikuwa akijizungusha zungusha tu kukwepa kumueleza Joel sababu za kilichosababisha jana kitokee. Mume wangu jamani, si nitakueleza, mbona haraka hivyo? Na kusifiaga sana kwa hauna haraka kwenye kare ka mchezo. Basi hata ukuwe hivyo hivyo. Mazoea alizungumza akimchezea chezea kifuani Joel. Joel akapoa. Sio hivyo Mazoea. Na kujali ndo maana. Sasa jinsi wale watu walivyokuja ni wazi kuna tatizo kubwa sana hapa. Hapana bwana, nikwambie kitu Niache nipike tule alafu nitakwambia kila kitu. Joel akajikuta akipoa baada ya kauli hiyo kutoka kwa kinywa cha Mazoea kilichoambatana na busu zito lililozua fungate zito. Upande wa Mariam. Manyanga yaliyokuwa yakipigwa na mganga kwa nguvu huku yakiambatana na nyimbo zisizoeleweka yalisababisha kelele zisizo na mpangilio. Mbele ya mganga huyo aliyekuwa akiendeleza kelele hizo ndani ya kilinge alikuwepo mwanadada Mariam aliyekuwa akimtazama mganga kwa woga. Mganga akaacha kelele zile na kutulia kidogo kupiga manyanga yake. Akamtazama Mariam kabla ya kuachia kicheko. Akaachia kicheko kilichodumu takriban dakika 2 kabla ya kunyamaza. Akamtazama Mariam. Chukua hii, elezea shida yako kwa mizimu. Mganga akamtupia Mariam kauli hiyo huku akimkabidhi kibuyu. Mariam akapokea huku akitetemeka mikono yake. Akafanikiwa kukikamata. Akamtazama mganga. Nena na hicho kibuyu, kuelezea lilokuleta hapa. Mganga akasisitiza akimtazama Mariam sambamba na kumpiga-piga na usinga wake kichwani. Hakikisha unalosema ndilo unalodhamiria katika moyo wako, maana utakalotamka halitarudi mdomoni. Mariam akakisogeza kibuyu kinywani mwake na kuanza kuchezesha midomo yake kunena kwenye kibuyu kile. Akazungumza mpaka alipohakikisha ametosheka, akakirejesha. Mganga akakipokea kibuyu kile akakisogeza karibu kabisa na sikio lake, akakitoa baada ya muda kidogo. Akapiga chafya kadhaa kabla ya kuanza kuzungumza. Mama, hayo yananuizia humu na uhakika nayo? Ndiyo babu. Unaweza masharti yake? Mariam akasita kidogo kabla ya kutikisa kichwa kukubali. Ndiyo babu, nitayaweza. Mganga akaachia kicheko kabla ya kunyanyua manyanga yake na kuanza kuyachezesha huku akifuatiwa na nyimbo zile zisizoeleweka. Upande wa Faruk. Faruk akiwa anazipiga hatua za polepole akikanyaga kwenye kizingiti cha mlango wa kuingia ndani ya restaurant iendayo kwa jina la Onez, akaushika mlango akiona kuusukuma, akazama ndani. Muda mchache alikuwa ndani. Akiwa mlangoni hapo alilazimisha macho yake aweze kutua maeneo ya kaunta ya restaurant hiyo. Akajikuta akilazimika kusimama pasipo kuendeleza hatua zake huku akiwa ameyatoa macho kwa mshangao. Jasho muda huo huo lilianza kumtoka. Lile tabasamu alolitunza akiwa anaingia ndani mule likayeyuka ghafla. Upande wa Helen. Psst, psst. Sauti za mluzi zikimwendea mwanadada Helen aliyekuwa akikatiza moja ya mtaa karibu na nyumba anayoishi ilikuwa ikisikika. Helen alizidisha hatua zake kama vile hakuwa akisikia. Mwanaume yule aliyekuwa akirusha miluzi hakukata tamaa. Alianza hatua akimfuatilia kwa nyuma. Dada, simama basi kidogo. Maneno hajawahi kumjaza mtu tumbo. Mwanaume yule alizungumza maneno hayo kwa akiendelea kumfuatilia Helen aliyekuwa busy na mwendo wake. Helen baada ya kuona kero ya kufuatwa na mwanaume huyo akaamua kusimama. Akageuka akiwa kakunja uso wake. Hakuyaamini macho yake kwa mtu aliyekuwa akimuona muda huo. Akajikuta akiachia tabasamu. Marek, akaita akiwa amepanua midomo yake kuonesha mshangao.
Heren, mwanaume yule aliyevalia suruali ya jeans iliyombana huku juu akiwa amevaa shati jekundu lililonogeshwa kwa viatu vyekundu chini, akazungumza akimtazama Heren. Wakajikuta kukumbatiana, wakaachiana. He, jamani Marek, yani ndo siamini kabisa. Yaani hivi ulinijua kweli? Wala da, kweli milima haikutani aisee. Wallahi, lakini binadamu hukutana. Kwa kweli Marek, wapi siku hizi? Unafikiri naishi mbali? Pale tu nyumba ya pili baada ile unayoitazama pale. Marek akaongea akionyesha kwa mkono. Ah, jamani, umebadilika, umekuwa mbaba kabisa yani. Ndio hivyo, maisha yana change. Okay. Au wifi anakupa vyote bila kubana? Si bora angekuwepo basi. Ni matunzo binafsi tu. HB kama yuko mwenyewe sio rahisi. Ina maana macho ya wasichana yameisha au? Hayo unasema wewe na macho yako. Inawezekana wengine wananiona hovyo. Sio kweli bwana. Niamini Heren, nipo mwenyewe. Kama kuna nafasi basi niruhusu nijisogeze. Heren akabaki akicheka pasipo kuzungumza lolote. Niko serious Heren. Mwenyewe nadhani naelewa ni kiasi gani nilikuwa nakuelewa enzi zile za chuo. Sema ndio hivyo ulikuwa shemeji yangu. Mariki wewe. Lakini hata kama mmeachana na Mariam, Mariki wewe. Lakini hata kama mmeachana na Mariana, si unafahamu mimi na yeye bado marafiki? Hiyo haina shida Heren. Kama uhusiano ingekuwa bado yapo na Mariana, hata mimi ningesupport kauli yako. Tulishaachana muda sana yani. Heren akabaki akimtazama Marek pasipo kuzungumza chochote. Marek kwa uzoefu aliokuwa nao kwa wadada, kuna kitu alishakipokea akilini mwake. Hakuwa kingine bali ni kujiaminisha kuwa mrembo huyo kashanasa. Kukaa kimya kwa mdada pasipo kutoa majibu yoyote pindi anamfikishia hisia zake ilimwaminisha ni dalili moja ya kuwa kakubaliwa. Akaamua aipoteze ile mada. Leta mzigo nikusaidie Heren. Akazungumza kwa kinyosha mkono wake na kuchukua mfuko ulioshikiliwa na Heren mkononi. Heren akajikuta akiuachia ule mzigo. Ukatua mikononi mwa Mark. Wakaanza kuongoza wakizipiga hatua taratibu kuelekea nyumbani kwa Heren. Faruk akaanza kuzipiga hatua huku macho yake akiwa ameakaza kwa umakini kuelekea kaunta. Hakuamini kile kilichokuwa kinaendelea katika kaunta ile. Mpaka anafika eneo lile bado watu wawili walioketi katika pozi la kimahaba hawakuwa wamebadilisha. Ni wazi hawakumuona. Mima, Faruk, Mima. Faruk akapaza sauti kuita akiangalia upande wa ndani wa kaunta ile kutokea kwa nje. Mima akageuza uso wake akitazama iliposikika sauti ikiita kwa msisitizo. Mshtuko wa ghafla ukamkumba. Akajikuta akiyatoa macho kwa mshangao. Hakumtegemea mtu huyo amuonaye mbele yake kwa muda huo. Akajigandua upesi kutokea kwa mwanaume yule aliyetengeneza naye pozi la kimahaba. Faruk hakutaka kuzungumza lolote baada ya tukio lile. Akageuka na kuelekea mlango. Kabla hata hajaufikia mlango, Mima aliyekuwa akimkimbilia alishamfikia. Akamwahi na kumkinga njia kwa mbele huku akipiga magoti. Nisikilize kwanza mume wangu. Wala hakuna kinachoendelea. Naomba please nisikilize. Mima alizungumza huku akitokwa na jasho la wasiwasi. Wakati Mima akiendelea kuomba msamaha huo, yule mwanaume aliyekuwa naye mre kaunta akakatisha eneo hilo, akafungua mlango na kuishia zake. Faruk akamtazama kwa hasira Mima pale chini alipokuwa amepiga magoti. Wateja waliomo ndani humo walibaki wakiaruhusu macho yao kuganda kwa wawili hao wakishuhudia kinachoendelea. Faruk akasonya kabla ya kumsukumia Mima pembeni, akauelekea mlango, akafungua na kuishia zake. Mima akanyanyuka kutokea pale chini kwa akionyesha kutokuwa sawa kutokana na lile tukio. Akajikongoja na kurudi kaunta. Upande wa mganga. Umesema unataka mume wako aachane na mwanamke anaishi naye sasa, uongo? Mganga akarusha swali hilo akimtazama Mariam mara baada ya kuacha kuimba nyimbo zake. Mariam akatikisa kichwa kukubali kabla ya kuitikia kwa kinywa. Ndiyo babu. Vile vile umesema unataka umkomeshe mwanamke kumpa ugonjwa mbaya. Kweli sio kweli? Kweli babu. Mariam akaitikia huku akishangaa mganga kayajuaje yote hayo wakati aliyazungumza kwenye kibuyu. Mganga akaachia tabasamu. Na la mwisho umesema arudishe umiliki wa biashara yako? Ndiyo babu. Haya yote yanawezekana, ila kuna vile unatakiwa ufanye kabla ya haya yote uliyosema kutokea. Upo tayari? Ndiyo mganga. Mganga alitikisa manyanga yake akiendeleza nyimbo baada ya jibu lile la Mariam.
Upande wa Helen. Karibu Marek. Hapa ndipo nyumbani kwangu nilipopanga. Karibu sana. Helen alizungumza akizama ndani huku akipokea mzigo wake kutoka kwa Marek. Asante sana. Marek akaupokea ukaribishwaji ule huku naye akizama ndani. Akaingia na kuketi kwenye moja ya sofa zilizopo chumbani humo baada ya kukaribishwa. Helen akaweka chini mfuko ule alioupokea kutoka kwa Marek. Karibu sana Marek, alizungumza akitabasamu. Mimi nishakaribia. Au kuna kingine cha ziada? Mbona karibu nyingi sana? Helen akabaki akicheka. Ushaanza masiara yako eh? Hujaacha tu eh? Akatumbuiza baada ya kicheko chake. Unafikiri natania Helen? Nipo serious. Marek akazungumza akimshika Helen na kumvutia upande wake. Jamani Marek, nini? Acha basi masiara yako. Hukuitwe. Helen akazungumza akijaribu kujitoa mikononi mwa Marek huku akicheka cheka. Kucheka cheka kule kwa Helen kulimpa hamasa Marek na kuendelea alilolidhamiria. Akamdondoshea mapajani mwake huku akimtomasa tomasa sehemu muhimu za mwili wake. Jamani Marek, acha basi. Helen alizungumza akijaribu kumzuia Marek huku kicheko kikiwa miongoni mwa zoezi hilo. Marek hakuacha. Aliendelea kutomasa tomasa mwili wa Helen. Hatimaye tomaso hilo lilifika sehemu ambayo ilikuwa ngumu sana kwa Helen kuvumilia. Helen akaachia yowe la raha. Akajikuta akinyanyua uso wake juu huku akikandamiza kichwa cha Mark juu ya shingo yake. Vile vicheko vya awali vilizuka vilio na miguno ya kimaba. Oh Mark. Hapo hapo. Hapo. Mark akabaki akifurahi na moyo wake. Ilikuwa ni ndoto zake za muda mrefu kupita na binti huyu. Kwa muda mrefu sana alikuwa akimfukuzia tangu akiwa chuoni wanasoma. Sifa moja ilimpotezea pointi 3 za kumiliki pendo la mlimbwende huyo, nayo ni kutembea na Mariana. Ndiyo, kutembea na Mariana ilikuwa ni ngumu kwa Helen kuweza kumkubali Mark, kwa kuwa Helen na Mariana walikuwa ni marafiki wazuri tu. Sasa uwanja ulikuwa ni wao. Hakuwa na Mariana katika maisha ya Mark. Sasa kwa nini Helen asingekubali kuogelea katika hubara barobaro huyo? Alisahau kuwa alikuwa yupo kwenye mahusiano na Chris na karibu ndoa ingefungwa. Mark naye hakutaka kuzipoteza pointi hizo 3 muhimu alizozipokea. Alifahamu fika mwanamke anayekaribia kumshushia kipigo heavy, yaani kipigo kizito, sio bikra. Hivyo kumgusagusa ni sawa na kujidharaulisha tu. Alijua nini anapaswa afanye ili aweze kufuta wanyuma wote waliompitia mlimbwende huyo. Mara no, no, no Marek, no. Helen akazungumza mithili ya mtu aliyegutusha kutoka usingizini, akanyanyua mapajani mwa Marek. Marek akabaki akimtazama tu. Helen kwa mshangao, vipi, umepatwa na nini mrembo? Akahoji kwa sauti ya upole huku akinyanyua alipokuwa ameketi. Akamsogelea Helen aliposimama akiwa amemtupia mgongo. Ni wazi kuna jambo alikuwa akilifikiria. Akamkumbatia kwa nyuma. Akakisogeza kinywa chake karibu kabisa na sikio la kulia la Helen. Helen, ni kweli unataka ukatishe utamu ambao kwingine kote huwezi kuupata? Marek alizungumza kwa sauti ya taratibu iliyotoa pumzi za kimahaba kupitia katika sikio la Helen. Helen alibaki amesimama sijui nini la kujibu. Marek hakuacha kumchombeza kwa maneno yenye kuongeza hamasa huku mikono yake ikitambaa kila kona ya mwili wa mrembo huyo. Wanawake bwana, kinajifanya kitaki wakati kufulilisha loana. Kusumbuana tu. Marek alijisemea kimoyoni huku vidole vya mikono wake wa kushoto vikitambaa ndani ya ikulu ya binti huyo baada ya kulinyanyua kufuli lake kwa juu. Helen akajikuta akishindwa kuvumilia. Akajigeuza na kumgeukia Marek, wakatazamisha nyuso zao. Marek, hivi kwani umekuja katika maisha yangu katika kipindi hiki lakini? Helen alijikuta akizungumza kwa kulaumu huku akitazamisha uso wake pembeni. Marek hakuchelewa, akakipeleka kinywa chake karibu na kinywa cha Helen. Helen akakipokea, akajikuta wakianza kubadilishana mate. Kwisha habari yake, Marek alijisemea na nafsi yake huku akishambulia midomo ya Helen. Aha, hawa si wa kuonea huruma tena. Huruma ndio iliyoniponza huko nyuma. Pole Chris. Helen naye hakuacha kuzungumza na nafsi yake huku akipitisha mikono yake nyuma ya shingo ya Mark. Akaishikilia vyema tayari kwa kujibu mapigo.
Alisema lakini Helen kuwa atawarukisha kichura mpaka basi. Ni maneno yangu hayo msimuliaji. Tuachane na Helen, tuache hapo wakiendelea na yao, twende upande mwingine. Turudi upande wa mganga. Kwanza inabidi nilifahamu jina halisi la mama wa mume wako pamoja na huyu binti. Pili, nataka chupa iliyoivaa huyo mwanamke aliyemchukua mume kipindi yupo kwenye siku zake. Mariam akayatoa macho kwa mshangao baada ya kusikia agizo ama sharti la pili kutoka kinywani mwa mganga aliyegandisha macho yake akimtazama. Akanyoa uso wake juu kuonesha kutafakari jambo fulani. Mume wangu mama yako anaongea? Tena bora hapo umemkuta kapoa. Kipindi hicho alikuwa hawa hawa kweli? Sio hivi sasa hivi umemkuta kazeeka vile. Akatabasamu baada ya kukumbuka kumbukumbu hizo. Hawa ndio jina la mama mume wangu, akatamka akimtazama mganga. Na huyo mwanamke? Mariam akaangaza uso wake pembeni akijaribu kuvuta kumbukumbu, lakini mwishowe hakukumbuka chochote. Akatikisa kichwa kuonesha halifahamu huku akimtazama mganga. Basi uende, urudi kesho na hivyo vitu. Mganga akazungumza na kurusha usinga wake hewani kama vile anafukuza nzi hivi. Mariam akabaki akitafakari ni vipi atafanikisha lile agizo namba 2. Akabaki anaguna tu. Alinyanyua na kusimama, akafungua zipu ya mkoba wake na kutoa kiasi cha pesa. Hapana, hupaswi kutoa pesa kabla sijamaliza kazi yako mama. Nenda, nenda kafanikisha nilokuagiza. Mariam akazirejesha zile pesa mkobani, akafunga zipu, akageuka nyuma na kuondoka. Upande wa Helen na Mark. Baada ya kuburudisha miili yao, Helen na Mark walibaki kimya huku kila mmoja akihema vile alivyopokea kazi ya mwenzie. Wote walikuwa watupu juu ya kitanda kama walivyozaliwa. Helen akageuza shingo yake kumtazama Mark aliyelala chali pembeni yake. Akaachia tabasamu. Akajisogeza karibu kabisa na Mark na kulaza kidevu chake kifuani mwa Mark, huku mkono wake ukiwa egemeo la kidevu chake kifuani hapo. We mwanaume, hivi ndio ulivyonifanyia hivi? Akamwachia swali kwa kimtazama usoni. Mark akatabasamu kabla ya kuachia swali badala ya kujibu swali aliloachiwa yeye. Nimekufanyaje? Unajifanya ujue. Sijui darling, niambie. Muone vile. Si ulitaka uondoke na kizazi changu? Akimalizia na fonyo la mzaha. Kawaida bwana. Kawaida wapi wakati kwangu ngeni? Kwa nataka uniambie hujawahi kupata dozi niliyokupatia leo? Helen akaachia tabasamu badala ya kujibu swali lile. Sina kuuliza wewe. Ndiyo, acha uongo. Helen akabadilika, tabasamu likayeyuka usoni mwake, furaha ikatoweka, akanyanyuka na uketi kitako huku mgongo wake akiuelekezea kule alipojilaza Mark. Mark naye akanyanyuka akamsogelea Helen. Vipi tena mpenzi? Akamtupia swali akimshika mgongoni. Baada ya ukimya kidogo kupita. Kusema kweli Mark, niliwahi kukutana na mwanaume mmoja ambaye leo hii dozi hii ulionipa ndio imenikumbusha yeye. Alinisaliti na niliapa kuwa sitokuja penda tena. Nilienda mbali na kujiapizia kuwa malaya mpaka mwisho wa maisha yangu. Helen alizungumza kwa kivuta kamasi za kilio. Kwa hiyo baada ya kukutana na mimi, bado wazo lako la kuwa malaya lipo? Mark akamtupia swali la kiuchokozi. Helen akageuka nyuma, akatazamisha macho yake yaliyojaa machozi usoni mwa Mark. Mark akaita. Mark akayakaza macho yake akimtazama kwa makini Helen. Je, upo tayari kuingia katika mahusiano na mimi? Akamtupia swali hilo Mark huku bado machozi yakimbubujika katika macho yake. Mark akanyanyua mkono wake wa kuume na kuutua kwenye mashavu ya Helen. Akaanza kuyafuta machozi yaliyokuwa yakitambaa kwenye mashavu ya binti huyo. Mark, nijibu basi. Mark akatikisa kichwa chake kukubali swali lile aliloachiwa na Helen. Niahidi kuwa hautonisaliti, utakuwa na mimi maisha yangu yote. Mark akaachia tabasamu huku akimtazama Helen usoni. Bwana Mark, niambie please. Helen akazungumza akimpiga-piga Mark kifuani kimaba. Mark akaanza kuzungumza kwa hisia. Basi kama kuna kitu naweza kumlaumu mpaka nikamlaumu tena wewe mwanaume aliyekuacha, basi ni hili swala la kuacha mtoto mzuri kama wewe usiye na punje hata ya kasoro.
Linaweza likawa namba moja kwa kweli. Helen, haukuwa na sababu ya kupata tabu namna hii. Ni kwa nini mapenzi ya kuendesha hivyo wakati upo vizuri kila sekta? Na kuahidi na nakuahidi tena na tena kuwa nitakupenda na kukupenda milele. Sitokusaliti, labda ufanye wewe, lakini pia haitakuwa sababu ya kukuacha. Tabasamu usoni mwa Helen likarejea upya, akajikuta akifurahi, wakakumbatiana kwa furaha. Upande wa Mima. Saa 5 za usiku, saa iliyopo kwenye simu ya Faruk ndivyo ilivyokuwa ikisomeka hivyo. Kila alipokuwa akijaribu kupiga namba ya mpenzi wake Mima alikuwa hapatikani. Haikuwa kawaida yake. Ukichanganya na tukio aliloliona awali kwa mpenzi wake huyo, alizidi kupandwa na hasira. Akanyonya kitandani alipokuwa ameketi, akasimama. Mara gong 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 gong. Hodi iliyoambatana na kitasa mlangoni kuchezeshwa ilipenya katika masikio yake. Akazipiga hatua kusogea mlangoni hapo. Kwa mbali aliweza kusikia sauti ya watu wawili wakizungumza nje ya mlango huo. Akaufikia na kuufungua. Akayatoa macho kwa mshangao baada ya kukutana na Mima akiwa amesimama na mtu mwingine ambaye alimfahamu fika. Walikuwa wakicheka kwa kugongesha mikono yao. Faruk alibaki akigandisha macho yake kumwangalia binti yule aliye pembeni ya Mima. Vipi mume wangu? Mbona umegandisha macho kumkodolea rafiki yangu? Mima akazungumza akitabasamu. Ah, hapana, karibuni. Faruk alizungumza huku uso wake ukiwa hauna furaha kutokana na tukio la awali aliloshuhudia kwa mpenzi wake huyo. Mima na binti wakaingia ndani baada ya Faruk kuwapisha waingie. Karibu Mwajuma. Mima akazungumza akiachia tabasamu la kimapokezi kumruhusu binti yule aliyekuja naye aweze kuketi. Akaketi. Mume wangu, hebu njoo tuzungumze kidogo. Mima akazungumza akimtazama Faruk hata kabla hajaamua kukaa. Wakaelekea nje baada ya kauli hiyo. Wakafika na kusimama mlangoni kwa nje ya chumba hicho. Mama wangu mzuri mzuri. Mima akaita akimchezea chezea Faruk shingoni kwa kuweka kola ya t-shirt yake vizuri. Faruk akaendesha uso wake kumtazama Mima usoni pasipo kutia neno lolote. Huyu ni shoga yangu. Sasa ana shida. Yeye amepoteza funguo ya mlango wake. Kaona kuvunja vunja mlango usiku sio vyema. Ndio maana kaamua nifuate. Ameomba leo alale kwangu. Mima akanyamaza kidogo akimtazama Faruk machoni. Faruk alibaki serious akimtazama tu. Sasa naomba mume wangu leo ukalale kwako, halafu kesho tutakuwa wote. Mima akamalizia kuongea huko na kumfinya Faruk shavu kimahaba. Lakini dia, yule si rafiki wa Mariamu yule? Ndiyo, alikuwa zamani, lakini washaachana. Hivi Mariamu anaweza kuwa na rafiki? Nashangaa uliwezaje kuishi naye. Nilikorofi. Haya, kuwa makini. Sawa mume wangu, nakupenda. Mima akazungumza akimwachia busu la shavuni Faruk. Ila nikirudi kesho tunaambia yule nilokutana naye pale kazini alikuwa ni nani. Usifikiri nimesahau. Faruk akazungumza akizipigia hatua kuingia ndani. Hakuchelewa, akaondoka. Asubuhi na mapema. Babu, mzee aliyekuwa akikata miti porini aliacha baada ya kusikia sauti hiyo ikiita. Akatega masikio yake vizuri akisikiliza tena sauti ile. Babu. Mara binti mwenye muonekano kati ya umri wa miaka 10 hadi 12 hivi aliyekuwa akikimbia alifika eneo hilo akiema. Vipi? Babu akahoji akimtazama binti huyo. Mgonjwa amezinduka, huku pumzi zikiwa juu juu. Kweli? Ndiyo, hebu twende. Babu akazungumza kwa kuzipiga hatua kuelekea nyumbani akiwa na binti yule. Nyumbani kwa Mima. Shogo na muua wowo. Mwajuma akachombeza akiwa kitandani amelala huku akimtazama Mima aliyekuwa amesimama akivaa nguo ya ndani tayari kuelekea nje baada ya kujinua kitandani hapo alipokuwa amelala na Mwajuma. Hebu nitokege hapa. Wowo hilo vepe? Yaani wenye wowo tokeni. Na mimi nijinywe na vimifupa vyangu hivi. Serious, upo vizuri mpaka nawaza hapa unaendaga chooni kweli? Hebu kwenda huko.
Mima akazungumza kwa kitabasamu, tayari akiwa ameshavaa nguo yake. Alichukua upande wa kanga na kuupachika mwilini mwake. Serious Mima, sikutani ujue. Mimi nahisi hata period wewe huingii. Mima akasimama akitabasamu. Aliacha kuliendea lile alilolidhamiria. Alinogewa na sifa alizokuwa akimiminiwa na Mwajuma. Hebu niambie ukweli, unaingia period kweli wewe? Bwana Mwajuma, hebu niache. Mima alizungumza kwa kizipiga hatua kuelekea mlango. Hebu sikia Mima, niambie basi. Mima akasitisha zoezi lake la kuufunga mlango akimtazama Mwajuma. Kwani Mwajuma kuna mwanamke asiyeingia period kweli? Sasa utakuwaje mwanamke bila hicho? Ndio maana nataka nijue, maana sio kwa uzuri huo. Mtoto mrito. Mima akazipiga hatua kurejea ndani humo kwa kisonya. Midomoni tabasamu lilikuwa ndio pambo lake. Alifikia kapu la nguo chafu akaanza kuzipekua. Alifikia kapu la nguo chafu akaanza kupekua. Mwajuma akabaki akimtazama tu pale kitandani alipojilaza. Maana ushaanza uchawi wako wewe. Umeona hii? Maana umeona hii? Maana naona ushaanza uchawi wako wewe. Mima akazungumza kitabasamu huku mkononi akiwa ameshika chupi nyeupe. Nini iko? Hii chupi nilivaa katika periodi yangu mwezi huu. Hii chupi nilivaa katika periodi yangu ya mwezi huu. Kwa sababu siku zangu waga hazina mpangilio, nijikuta nimevaa chupi kisha yenyewe ikatoka. He, ikawaje sasa? Maana hata kufua hujafua. Ndio hivyo, nimeweka kwanza humu. Siku nikipata dawa ya kuondoa madoa ndo niifue. Wewe. Mima wewe, si ukaitupe tu. We nini? We nini? Wakati mwenzio naipenda balaa. Mima akazungumza kwa akiachia chupi ile ndani ya kapu lile. Mapenzi hayo mie sina. Bora ninunue mpya kuliko nibaki na matapishi yangu mwenyewe. Mwajuma akazungumza kwa akijinyoosha kitandani hapo. Akajifunika shuka. Mima akazipiga hatua kuelekea nje. Baada tu ya kupotelea nje, Mwajuma akanyanyuka kitandani pale, akazipiga hatua za minyato kulielekea kapu lile. Lakini kabla hajalifikia, akaelekea mlangoni, akaufungua na kuchungulia kwa nje. Hakuweza kumwona Mima. Akarejea kwenye ile kapu haraka haraka, akarifikia, akaanza kupekua. Hatimaye aliweza kuipata chupi ile alioneshwa muda si mrefu uliopita na Mima mwenyewe. Akaachia tabasamu. Akaikunja haraka haraka na kuidumbukiza ndani ya chupi yake upande wa nyuma. Akaitengeneza vizuri ili asionekane kama ameficha kitu. Alipohakikisha imekaa sawa, akachukua upande wa kanga aliouachia kitanda. Alipohakikisha imekaa sawa, akachukua upande wa kanga aliouachia kitandani kipindi akijinyanyua. Akaubandika mwilini mwake, akaketi kitini. Punde mlango ukafunguliwa. Mima aliyekuwa akichulizikwa na maji akaingia. Vipi? Mbona umeamka mapema sana shoga yangu? Mima akazungumza akijifuta maji. Hamna, ndo mida yangu hii. Ah bwana shoga. Ujue ndo kwanza moja tuseme tu jua limewahi kutoka. Ndo mida yangu sasa. Okay, ngoja basi nikachukue miogo tunywe chai. Au hautumii? Ah, unafikiri nitakula? Nawaza nyumbani tu hapa. Najiandaa niondoke. Ah, sio vizuri. Ngoja niandae. Ah, sio vizuri bwana. Ngoja niandae chai. Usijali shoga, siku ingine. Mwajuma akazungumza akijiinua kutokea pale alipokuwa ameketi. Tabia mbaya hiyo. Mima akazungumza tayari kanga aliyokuwa ameivaa mwilini mwake alikuwa ashaiporomeshea chini. Maungo yake yakabaki wazi akijiandaa kupaka mafuta mwili wake. Sio hivyo, Mwajuma akazungumza akizipiga hatua kuelekea nje. Upande wa babu porini. Mbio zile za babu yule na binti ziliishia kwenye nyumba moja ya udongo iliyoezekwa kwa makuti. Binti akaingia ndani akifuatiwa na babu. Akainama na kuingia. Walifika kwenye kitanda alipolala mwanaume. Wakasimama pembeni walipomkuta binti atazamikaye kuwa na umri wa kubarehe ameketi. Vipi? Anaendeleaje? Babu alimtupia swali hilo binti ule huku akimshika begani. Aliamka mara moja tu akaangaza angaza kisha akalala tena. Hajazungumza lolote. Kuna jina tu alilitaja. Nilipomwambia anakuja basi akatulia na kurejea tena kulala. Unakumbuka jina aliloliita? Babu akahoji kwa akimshika kijana yule aliyelala kitandani pale. Sikumbuki. Sikutilia maanani sana. Binti akazungumza baada ya kufikiria kwa muda. Embu nenda kaniletea majani ya mpopo pale nje. Babu akazungumza akimpa maagizo binti yule. Binti akajinyanyua, akaanza kupiga hatua kuelekea nje.
Upande wa Gerard. Gerard aliyekuwa akizipiga hatua kuelekea nyumbani kwake baada ya kumaliza vipindi, alipokea sauti tulivu iliyoitaja jina lake. Akasimama na kugeuka. Hakuyaamini macho yake baada ya kuona uso wa tabasamu ulioachiwa na mrembo ambaye hakutilia shaka na macho yake kuwa alimfahamu fika. Akatulia kusubiri ni kipi alichoitiwa na binti huyo. Alikuwa ni Zureha. Alipiga hatua za kujikongoja huku mara chache akijikimbiza kimadoido kuwahi aliposimama Gerard. Akamfikia. Mambo Jera. Zureha akaachia salamu hiyo huku akimpatia mkono Gerard. Tabasamu lilikuwa pambo la uso wake. Poa, vipi Zu? Fresh. Zureha akazungumza akitabasamu. Tabasamu lililosababisha vishimo ali maarufu kama vidimples kutokea katika shavu lake la kulia. Wakaachiana mikono. Niambie Zu. Safi, unaenda wapi? Zureha akazungumza namna fulani hivi ya kimadoido huku akicheka cheka. Naenda home. Mbona mapema? Breakfast unaenda kupata wapi? Zureha akauliza swali hilo kwa mfululizo. Zureha akauliza maswali mfululizo. Ah, nishapata tayari. Mbona hujaniita jamani? Gerard akabaki na mshangao kutokana na kauli ile. Tangu lini? Aya. Gerard akazungumza na nafsi yake. Akabaki kimya akimtazama Zureha. Utitili wa maswali ulibaki kichwani mwake. Basi twende na mimi nikapaonage kwako. Zureha akazungumza baada ya kuona ukimya kutokea kwa Gerard. Okay, twende. Wakazianza hatua kuelekea nyumbani kwao. Dogo anataka nini huyu? Tuseme ndo ameanza kunielewa sasa hivi? Ila acha nikamfanya kitoweo. Uzuri geto ni safi. Gerard akajiwazia wakati akizipigia hatua kuelekea nyumbani kwao. Upande wa babu, yule binti akarejea ndani akiwa na majani mkononi mwake. Babu akayapokea, akainama chini na kuyaweka chini ya tendegu la kitanda. Akayachambua machache na kumkabidhi binti. Haya kayatonge vizuri alafu kamwa nilete maji yake. Binti akabeba na kuelekea nayo nje. Naam, na huo ni mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri Maajabu ya Mapenzi. Je, nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 kuweza kujua nini kiliendelea. Mimi ni Director ON, mtunzi ni Hans Maslin, na hapa ni Simulizi Mix.